Taharuki ingali imetanda katika eneo la Turkum, eneo bunge la Laisamis katika kaunti ya Marsabit, siku mbili baada ya shambulizi la wizi wa mifugo kutekelezwa, ambapo watu wanane wakiwemo watoto watatu waliuawa katika kijiji cha Yel, kata ya Kargi.
Na mtazamaji, duru zinaiambia NTV kwamba baadhi ya wanavijiji wameanza kutoroka makwao wakihofia ulipizaji kisasi kutoka kwa ukoo ulioathirika.
Aidha, naibu kamishna wa kaunti anayeshikilia mamlaka baada ya kamishna kupandishwa cheo kuwa kamishna wa mkoa amepangiwa kuzuru eneo hilo Jumapili kwa madhumuni ya kutuliza uhasama na chuki baina ya koo hizo kinzani.
Na watu wanane waliouawa katika shambulizi hilo walizikwa jana, ambapo viongozi wa sehemu hiyo wakiongozwa na mbunge wa Laisamis walikashifu vikali mauaji hayo na kuitaka idara ya usalama kuwajibika zaidi kuzuia matukio mengine.
Guns from other countries, which our neighbors are doing. They walk across the border, they bring a weapon. So where would Rendille survive? In what part of this world? Is this Kenya? Or what else? What else can we do? To be known that we are human beings and we live in this area, and we've asked for home guards for years. We want. We're not telling the government to put weka askari kila hapana, hapana. Patia sisi home guard and we'll be free. That's all we're asking.